Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo inayotokea, lakini sana hapa tukielekea katika klabu ya Yanga Sport Club, ambako ni klabu ambayo imeandaa michezo kupitia wadhamini wake. Maana Yanga sasa hivi ipo katika kipindi cha mabadiliko, mabadiliko ambayo inaonekana kwamba wachezaji pamoja na viongozi wanatakiwa wabadilike kwa system ya uendeshaji wa klabu ili waweze kupambana vizuri. Lakini katika sakata hiyo ya mabadiliko, GSM ikijitokeza asilimia kubwa sana kwamba anataka kuidhamini Yanga, lakini ukiangalia hivyo kwamba GSM wako upande wa kushoto, lakini kulia wapo wale ambao hawafahamiki kwa ujumla, au ni watu ambao wanaitwa Aliko Dangote pamoja na Rostam Aziz. Katika kitu cha kwanza katika hii habari, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ni habari ambayo naileta sasa hivi. Habari hii imekuwa ni ya ukweli zaidi pale ambapo mimi nakala hizi nimezikusanya katika studio za Vumbua TV ili tuweze kusoma hizi habari. Asante sana. Katika siku ya leo nipo katika habari hii ya kwamba Rostam Aziz amekuja kuongea yale ambayo anathibitisha kwamba ana uwezo wa kuidhamini Yanga Sport Club, habari ambayo tumeikuta ndani na nje ya Yanga, huku mashabiki wakiwa wanaongelea, lakini tukienda kwa upelelezi zaidi hadi kwa viongozi wa Yanga Sport Club. Habari hiyo imekuwa ni ya ukweli pale ambapo tunakuwa tunafuatilia sisi kama Vumbua TV katika ofisi za Yanga Sport Club. Lakini katika habari hiyo inasemekana kwamba Rostam Aziz yupo nyuma nyuma, huku akipitia kwa viongozi wale ambao anawafahamu wa Yanga Sport Club ili aweze kuidhamini Yanga Sport Club, huku akipitia kwa viongozi kama vile wakina Msola na Mwakalebela ambao yeye ni Mtanzania halisi anafahamu na kuwapa labda visenti senti ili waweze kumkubalia. Lakini katika habari hiyo hapo chini ya kapeti tena inasemekana kwamba vita Afrika, lakini Dangote amejitokeza kuidhamini Yanga kwa kuchukua hisa kubwa kama Yanga watakubali kumchukua huyu jamaa, na vile vile na kutaka kuwajengea uwanja mzuri ambao ni kweli. Katika habari hiyo hapo naweza kusema ukweli katika habari hii ni kwamba habari hiyo inasemekana kwamba Aliko Dangote ni tajiri wa kwanza Afrika ambaye anaweza kuidhamini Yanga Sport Club huku akiwa na uwezo wa kuifikisha sehemu nzuri na akiwa na malengo ya kuifanya Yanga iwe klabu bora Afrika. Habari hiyo inaonekana kwamba ni sehemu ambayo zimefichwa kama tetesi fulani, lakini Vumbua TV inafafanua kwa nini imefichwa, sababu bado haijafahamika. Maana pale Yanga Sport Club kwa sasa hivi anayewasaidia ni GSM, kampani la GSM ambalo linadhamini jezi za Yanga na kutengeneza jezi za Yanga, na misaada mingi sasa hivi inatoka GSM. Kwa hawezi kulopoka. Ndipo pale ambapo wameongea kwamba mabadiliko ya Yanga yatakuwa ni mabadiliko ya maana na kila mtu atashangaa kuwa Yanga itakuwa ni timu gani hapa Afrika. Katika habari hiyo sisi kama Vumbua TV tunaendelea kuifuatilia Yanga, tunaona kwamba Yanga Sport Club kweli inaelekea kwenye mabadiliko na ipo serious na mabadiliko yake kwa sababu ya kuwatumia viongozi wote wakubwa kama JK Nyerere, Kikwete na viongozi wale kindakindaki wa Yanga kama vile Rostam Aziz na viongozi wengine ambao wanatakiwa waje Yanga Sport Club ili kuisaidia hiyo timu. Katika habari hiyo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nasi ndo Vumbua TV kupitia Fab.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.